Yes, mtazamaji wa Fety Media, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na matukio ambayo yanatokea mitaani. Mbele yetu hapa tupo na Sheikh Daruhesh. Kwa mara nyingine tena kuna watu waliweza kuniomba kuhusiana na swala la Shafii, nijaribu kukutana naye. Habari yako Sheikh?
Salama kabisa. Vipi hali?
Salama salama, kwema?
Kwema, karibu sana.
Asante kabisa. Naona upo katika kazi zako.
Nipo ofisini hapa, kuna jambo kidogo nimekuja kulifanya. Maana watu wengi huwa wanahitaji jambo hili na watu wengi huwa wanataka sana jambo hili. Kwa hiyo nimekuja kulifanya ili mradi mtu apate kuona.
Jambo gani?
Jambo nalifanya hapa ni jambo la chuma ulete, maana watu wengi huwa wanapotezewa pesa zao kwa njia ya chuma ulete na watu wengi huwa wanahitaji chuma ulete. Kwa hiyo nimekuja kulionyesha hili jambo dhahiri kwamba lipo na linapatikana na ipo dawa ya kuzuia chuma ulete.
Kwanza kabisa hivi chuma ulete maana yake nini?
Chuma ulete ni kama kitu ambacho unachokiagiza kikuletee mali. Ina maana chuma ulete, unakituma kitu, unakituma kiumbe kikakuchukulie pesa kwa njia za madawa. Ndio maana chuma ulete.
Ina maana hicho sio kitu cha kawaida kabisa kibinadamu, hakiwezekani. Ina maana ni madawa.
Hayo ni madawa, si kitu cha kawaida. Ni madawa ambayo unayatengenezwa kisha unaagiza kwa ajili ya kwenda kuchukua kitu. Ndio maana inaitwa chuma ulete. Kitu hicho unachokituma kinakuletea.
Ina maana chuma ulete ni kama mazingaombo.
Hapana, si mazingaombo. Ni kitu, ni kiumbe au kuna siri ndani yake ambayo inafanyika kwa ajili ya kukuletea wewe.
Na baada ya kupata hizo pesa zinachukua muda gani yani kukaa nazo? Ina maana ndo zinayeyuka ikifika muda kadhaa.
Kwa sababu ushafanya ada yake au ushafanya sadaka yake iko kitu, ina maana ni pesa zinakuwa zipo tu unatumia, anakuletea kile kiumbe kinakuletea tu pesa. Wala si kwamba zinapotea, hapana. Haiko chuma ulete hivyo ya kupoteza pesa.
Na hiyo inakuwaje? Inakuwa na limit kwa siku anapotea kiasi kadhaa.
Inategemea na makubaliano na wewe na mtaalamu ambaye unatengeneza kile kitu. Lazima kiwe na kina limit ya pesa ambayo unaweza kuipata.
Kuna stori ambazo nilikuwa nakutana nazo mtaani kwa sisi tuliokulia vijijini huko. Unakuta kuna mzee ana shamba lake lakini anakuwa anapata mpunga yani kwa mfano shamba la mpunga anakuwa anapata magunia mengi sana na watu wanafananisha na mambo ya kishirikina. Hili ina ukweli gani kwamba anavuta mpunga wa watu afu anaenda kwake?
Zipo hizo vitu ambavyo ya kuvuta vitu. Ina maana anakuwa na vitu vyake mwenyewe aliotengeneza, ina maana ana uwezo wa kufanyaje? Wa kuvuta vitu.
Kuona hiyo ni chuma ulete na
Hiyo hatusemi chuma ulete. Chuma ulete ni kwa sababu ya pesa. Tukizungumzia katika upande wa mpunga au mashamba, hiyo ni elimu nyingine. Hatupo katika elimu ya mashamba. Ina maana tukitaka kufanya elimu ya shamba, ina maana lazima tuoneshe na mfano pia kwamba shambani mtu anaiba vipi mpunga wa mtu au anaiba vipi mazao ya mtu kuleta katika eneo lake. Umenifahamu? Lakini tunalizungumzia swala la chuma ulete, jinsi gani mtu anavyochukua hela kwa mtu mwingine na kuleta katika kifaa chake cha chuma ulete, na jinsi gani mtu anavyopoteza hela yake katika njia ya chuma ulete na kwenda katika njia ya kwake. Kwa hapo ni njia zipo tofauti tofauti. Na maana hiyo ya shambani si chuma ulete, ni chuma ulete tunazungumzia katika swala la pesa. Hiyo ndio chuma ulete.
Okay, lakini wote na maana kuna njia fulani zinatumika za aina moja ila majina tofauti.
Kuna njia za madawa zinazotumika hapo, ila kwa majina tofauti. Kila kitu kinakuwa kina jina lake.
Basi sawa, ingekuwa vizuri tungeona jinsi inavyokuwa hapa au haturuhusiwi kuona.
Kuona unaruhusiwa. Unaruhusiwa kuona jinsi gani pesa zinatoka.
Na kamera vipi tunaruhusiwa?
Hakuna tabu, hakuna shida, kwa sababu tushawaomba wazee. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo linaweza likawa tofauti.
Basi sawa, endelea maki kuna jambo ambalo lilikuwa limenileta tutazungumza baada ya hapo kwa sababu tumekuta katika hapo kazi zako. Ngoja na sisi tushuhudie hiki kitu.
Fashna kaidu an hadha fa khairu bil ashara farbaqa yusamma ma hada sharai. Shari'atul jinni karamatullah bi ni'matullah. Ismul ma'jud karamatullah bi nur ya Allah ada fa khairu. Kullu aswama kullu atwama kullu jiyari kullu swahibat shari'atul jinni karamatullah. Kullu fi khairu wa ashur fi yusaba fa khairun asha bi saba.
Mimi
Sab'atun hadha khairun Allah bi ni'matullah da fa khairu. Kullu ismuhu fi ashur sab'un ala fa khairu fil hayun khairu.
Asaidana Allah. Uli wechi ganga kile nani, agatani we chikaya kaya nani, namusuva we chikaya kaya nani. Pesa nitakayotoa hapa ni pesa ndogo, kwa hiyo haitokuwa na shida, ni kwa ajili ya mfano tu inshallah. Kwa hiyo hakuna mushkil inshallah. Uli wechi we chiganga kile nani, namakata we chiganga kile nani, namusuva we chikaya kaya nani, wania we chikaya kaya nani, daruweshi we chikaya kaya nani, makatani we chikaya kaya nani. Beigorola mwana chikaya.
Hivi ndivyo pesa za chuma ulete zinavyotoka, au ile azima ambayo inayotengenezwa katika swala la chuma ulete ndio inavyokuwa katika uletaji. Ni pia kuna njia tofauti za uletaji wa hizi pesa. Ina maana unapotengenezewa azima hii ya chuma ulete, ndio ndipo utakavyoita pesa ije katika mkusanyiko wa kazi ulioifanya. Kwa huo ni mfano mdogo ambao nilioonyesha katika swala la uwekaji au uvutaji wa chuma ulete.
Kwa hiyo ina maana hata kwa mtu aliye nyumbani atakuwa anafanya vitu kama hivi au unamuunganisha naye moja kwa moja?
Yaani lazima itengenezwe kwa maandalizi. Maandalizi kisha yanapewa tu kama azima, kama ni kiumbe ambacho anaweza kwenda kukaa nacho. Inategemea na mtu chuma ulete gani ambayo unaoitaka. Kwa sababu zipo tofauti. Zipo tofauti na hizi. Ina maana hii ni ndogo sana. Hii ni ndogo sana, ni ndogo daraja la chini kabisa. Zipo kubwa, watu wanachukua mpaka mang'ombe. Zipo kubwa kabisa, mtu ananunua mabasi ya kwenda huko mkoani, kwenda wapi? Kwa sababu zipo tofauti tofauti hizi. Hizi kwa sababu ya watu walio chini kama sisi tunaofanya biashara zetu ndogo ndogo ndio tunaweza tukatumia kama hizi. Lakini kwa mtu ambaye anahitaji kubwa zaidi ya hizi zipo, lakini mimi hapa nina dawa. Kwamba mtu anifuate atake chuma ulete atapatiwa, lakini dawa ya kuzuia chuma ulete ipo. Kwa sababu watu wengi sana wanalalamika, wanadhulumiwa pesa kwa njia za utatanishi. Mtu anashika hela saizi baadaye ioni kwa njia za chuma. Hiyo ni chuma ulete ambayo inafanyaje, inavuta zile pesa. Kwa dawa ya kuzuia chuma ulete ipo.
Na hizi hela zinatoka wapi?
Hizi hela ni kiumbe ambaye anakuletea. Ni kiumbe anakuletea pesa hizi kwa ajili ya ulichokitaka wewe. Kwa hiyo inakuwa ni lazima ukiagize, ukizungumze nacho na kiomba. Na wao nimeanza na maneno kwanza ya kuomba, ili mradi wapate kufanyaje? Kuleta pesa. Na maana pesa hata kama ukiwa nayo mfukoni naweza kuchukua pesa yako alafu nikaitoa hapo. Sasa hizi ninaweza kutoa pesa katika mfuko wako na nikaileta hapa kutokana na ada ya viumbe wangu ambao nilioalika kwa ajili ya kufanya hilo swala. Na hiyo kunakuwa kuna jini maalum wa kufanya hiyo kazi.
Na kwa hiyo maana ukichukua hapa pesa yangu ya mfukoni na kuja huko huko mimi siioni.
Huwezi kuiona na wala huwezi kutumia pesa hiyo. Atatumia ambaye aloivuta.
Okay. Basi siwezi nikakupa ruhusa uchukue hela yangu.
Hakuna tatizo.
Nikatembea kwa miguu.
Kwa dawa ya chuma ulete ndugu zangu ipo, inapatikana.
Okay. Kwa hapa tayari.
Hapa tayari. Hiyo ni kwa ajili ya wale ambao waliochukuliwa pesa na mtu jinsi anavyoipata pesa yake kutumia. Mwingine anaweza akakaa nyumbani akaagiza tu. Zipo za pete, zipo za kutoa kafara za kuchinja. Lakini si kuua, hapana. Ni kuchinja tu wanyama. Na katika matumizi ya kuita, kuiagiza, unazungumza na ile kitu ambacho ulichopewa na mtaalamu kwamba mimi nataka kiasi kadhaa, mimi nataka kitu fulani, basi unaagizia pesa unaipata inshallah.
Okay. Samahani, lakini kuna jambo ambalo lilikuwa limenileta hapa. Kuna yule kijana kama yule kijana Shafii yule. Ya, yule kijana kuna mambo ambayo anapitia kutoka kwa Mpemba. Ya, nikaona sio mbaya nije kwa sababu kuna baadhi ya watu waga wana comment wanaomba sana nikutane na wewe, na Shafii ameniomba sana nikufuate. Kuna matatizo yanaendelea na yanamkuta, kuna mke wake pamoja na yeye. Afu inasaidia kwamba Mpemba anahusika na amemwambia moja kwa moja kwamba nitakuonyesha. Unawezaje kumsaidia na wewe na Mpemba ni watu wa karibu sana.
Mpemba alivyokuja kwa mara ya pili alizungumza tu neno, lakini hakufanya tena kazi kwangu. Aliona bora asafiri kisha akaifanye kazi huko anapopajua. Lakini nikamwambia kwa sababu hayo matatizo nikasababisha mwanamke wako, usimfanyie yule kijana hilo tatizo, kwa sababu litakuja kuwa sio zuri katika maono ya binadamu na watu wanaokutazama. Tayari wewe ushakuwa unatazamwa na watu. Ina maana unapofanya kitu kikubwa au unapofanya kitu cha kumzuru binadamu mwenzako, lazima utatengeneza uadui, kutakuwa na uadui na watu, sio yule ambaye ulomfanyia, watu ambao wanakufuatilia wewe au kukutazama wewe au watu waliokuzunguka katika majirani zako hapo mtaani watakuchukulia wewe ni mtu ni mbaya. Lakini cha kufanya, kwa sababu ni mke wako umemuoa na huyo mwanamke ndo kafanya hayo mambo ya kumfuata yule mwanaume, inatakiwa Uende kwa mjumbe, umtafute mshenga wako, mwende kwa ule mwanamke, mkae chini myazungumze tatizo ni nini. Kama mwanamke hataki, basi mfanye ya kufanya, ampe taraka yake, basi maisha mengine yaendelee. Lakini swala la kumharibu tena kijana, kumtia maradhi au kumnyanyasa na familia yake na aliyakuwa ametulia, mwanamke ndo kasababisha mambo, basi mroge mkeo, usimroge yule kijana wa watu ambaye alikufanyia uadui. Kwa hiyo ina maana hilo jambo alienda kulifanya tena huko aliposafiri. Maana alikuja tu kuniaga kwa sababu mimi mambo yake mengi wanayafanya, akaona labda kwa sababu nipo karibu na yule kijana, baada ya kumfanyia lile swala ataona labda shehe anaweza akamrudishia. Lakini mimi sina ubaya na mtu, hata mtu atakapokuja na tatizo lake hapa namtibia biidhnillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jambo likafanyika akapona insha Allah. Na la anaona anaweza kwenda kwa mtaalamu mwingine akatibiwa ni sawa, lakini kijana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa maradhi ambayo kama amesumbuliwa tena na Mpemba, basi ni jambo ambalo jepesi la kufanya yeye awe katika hali ya furaha na amani na maisha yake na mke wake, maisha yaendelee.
Okay. Kwa hiyo yule kijana unawezaje kumsaidia kama?
Kijana uwezekano wa kusaidia upo tena ni mkubwa. Kwa hiyo ni jambo la kufika ofisini atasaidiwa.
Basi sawa, mimi nikushukuru sana kwa moyo wako.
Asante sana kwa sababu nilitia nia ya kumsaidia, basi inshallah wala hakuna tatizo.
Na pengine labda hamwezi mkakosana wewe na Mpemba labda.
Katika hizi kazi huwa ukosi maadui au ukosi kukosekana watu kutokana na jambo ambalo ulifanya. Kwa hiyo ina maana katika makosa ya kibinadamu ni kawaida. Kwa hiyo tutakosana, lakini nimefanya jambo la sawabu kwa Mwenyezi Mungu. Leo na kesho napata sawabu akhera. Kwa hiyo ina maana siwezi kuangalia binadamu aliyekuwa anatenda kitu cha sawabu.
Basi sawa bwana, mimi sikuchoshi sana. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.
Inshallah.
Asante. Tutaonana tena.